Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ameweza bwana kuposti hiki ni kipicha ambacho kinaonesha mdomo wake kwa mara nyingine tena ambao kaweza kufanya hizo, ameweka hizo zinaitwa lip fillers. Akaweka na hapa anasema bado hajapona, ndio maana mdomo wake unauona kama hauko sawa, lakini anasema akishapona ndo mtajua atakavyokuwa mrembo. Akishapona ndo mtaaminia atakavyokuwa mrembo. So hizi ni picha ambazo akaweza kuziweka kupitia akaunti yake ya Snapchat, na huyu akaja akasema kwamba shogangu atuache kwanza, tushaona lips zake ni nzuri, yani leo naogopa hata kutype walai. Huyu akaja akasema kwamba mbona mzuri tu yani, mnatapikwa tu maneno na pesa hamjatoa. Maskini wa bongo kufuatilia maisha ya mtu mnaweza. Yeye akaja akasema kwani amesema ni mbaya jamani, kwa sababu kwamba wewe ni kuchunguza kwamba wewe na kuchunguza tokea jana kama ni ameongelea vibaya Zuchu. Jamani, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kajua kuwakomesha wambea, eti yo Tanasha kafanya surgery, mtaacha kuropokwa bule. Yakaja akasema sasa sikafanya, kwani hauoni? Yakaja akasema tuache bwana, sisi tuna msiba tuna misiba ya watu muhimu sana, tushaona mdomo wake, inatosha jamani. Ndiye akaja akasema kwamba tuone yako bila kwamba tuone yako basi bitter woman. Kwa sababu kwamba ukiona Watanasha inatosha, wangu special I say, hata ukiingia kwa akaunti yangu utaona mwenyewe. Yakaja akasema Tanasha wetu ni mzuri, tunampenda sana sisi wa Kenya. Kwa sababu kwamba mnatusumbua na hilo domo jamani. Anasema nia yake kwamba anasema kwamba mnatusumbua na hilo domo lake jamani. Anasema sini lake binafsi, anajivunia alichopenda. Huyu akaja akasema kwamba yani hivyo hivyo, lakini bado ni mzuri sana. Yakaja akasema huyo daktari wake anafaa kamatwe haraka mno. Yakaja akasema jamani wabongo mpaka mnamkosea mtu jamani, kwa nini? Mpaka mumkosoe mtu kwa nini jamani? Yakaja akasema Diamond Platnumz kayacha hii pisi kweli. Yakaja akasema kajaribu sana ise, kwa sababu kwamba we ni mzuri tu hivyo hivyo. Anasema kwamba we ni mzuri tu hivyo hivyo, lakini mbinguni utapasikia tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sijui mimi nacheka nini. Yakaja akasema kwamba atuache jamani, tuna msiba, tunamaliza, tukimaliza tutamrejelea. Huyo akaja akasema kwamba ila wabongo jamani, kwa kukosoa watu wengine hamjambo. Akaja akasema hii midomo jamani ina siri gani kwani? Akaja akasema kwamba domo kaka eti domo kama dako. Akaja akasema pia kwamba sijui mimi kwa nini sina hela ndio maana naona hivi. Kwamba sijui mimi kwa kuwa sina hela ndio maana naona hivi. Yakaja akasema mwanamke wa mjini sio wa kukosa pochi kama ninayouza mimi, ni aibu hiyo. Na huyo akaja akasema kwamba huyo naye jamani ana makasiriko yake mapana, bado hajajua nywele za kuweka ili yasionekane. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kawa mbaya jamani mpaka amekera. Yakaja akasema kaongeza lips nyie, kwa sababu kwamba domo kama. Yakaja akasema kwamba kaa nini sijui, kwa sababu kwamba mdomo kama macho pia akafanya surgery. Yakaja akasema kwamba okay, huyu hapa anaonyesha kwamba mbona kama macho pia akafanya surgery. Yakaja akasema kwamba Zuchu chuchu wetu mcuti, mnamsema tu bure. Kwa sababu kwamba mdomo wake wa zamani ndio ulikuwa mzuri kweli kweli, sio huu wa kudungwa sindano. Umekuwa kama kitumbua kibichi vile. Pole kwamba huko ni kuspendi maana vibaya. Yakaja akasema pia kwamba mie huu urembo unipite sana tu. Kutoboa pua, kutoboa masikio mara tatu hapana ise. Kama hiyo kujiweka lipsi kubwa kama sahavu. Sahavu ndo nini? Hapana ise. Anasema kwamba wacha nivae abaya kila sehemu nionekane mzee, Lakini siri atajua mume mtarajiwa. Alo, kazi hizo hapana ise. So hapa anasema kwamba wache yeye ataendelea kuvaa baya aonekane mshamba popote alipo, lakini siri zake, mwili wake ataujua mume wake. Safi kabisa. Mwingine akaja akasema
Surgery is addictive. Ukianza ndo unajikuta kuacha ni issue tena, ukiwa na hela ya kukuwezesha. Hata madaktari wanasema. So huyu hapa anasema hata madaktari waga wanasema kwamba surgery ni kama kilevi. Ukishaanza kimoja lazima ujaribu na kingine, kwa sababu kwamba ya ni kama tattoo, ukianza na moja utatamani uendelee. Yani hapo kiungo chake atakiona, kila kiungo chake atakiona kibaya, atataka kukirekebisha. Yakaja akasema kabisa surgery ni kama tattoo, ina ibilisi ndani yake. Huyu akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi. Huyu akaja akasema pia kwamba ya najua wanatumia sindano kukamake it. Sasa kwamba kufanya mpaka aonekana hivyo. Ma celebrity wengi wamefanya sana tu. Sema yeye kachelewa, but all in all amepita kwenye procedure zote, na hata hawa wa kuongeza makalio sio wote wanakatwa, wengine wananyonywa mafuta kutoka tumboni, mapajani na kwenye pati mbalimbali ambayo ina mafuta yananyonywa na kuyadunga makalioni. Sasa kwamba we still call it surgery. Hehehe. Yakaja akasema sasa itakuwaje jamani? Yakaja akasema hivyo hivyo.